Niwaombe tu tuendelee kuwa waaminifu na waadilifu na utulivu. Eneo hili lifanyike kwa salama na tusikubali hata kidogo tukaharibu utaratibu na utamaduni wetu. Hili ni eneo zuri, kila mmoja anapenda kukaa hapa. Ni eneo ambalo katika hali ya kawaida hulipati kila pahala. Kwa hiyo mimi niwashukuru wenzetu ambao wamefanya kazi hii ya kuliandaa, lakini wahakikishie serikali itakuwa karibu nao sana sana. Haya yetu tuliyowazungumza niwahakikishie tutayasimamia na tutayafanya kwa haraka sana. Serikali yetu hatupendi kuongea sana. Hii ndio policy ya rais wetu. Tunaongea kidogo, sisi tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo usishangae kuanzia kesho, kesho kutwa ukaona pirika hizi za hapa zinaanza kama ambavyo tumekubaliana. Kwa maana makachu sasa yanafanywa mkoa wa Kusini Pemba. Sasa maelekezo yangu kwenye hawa, wasikilizwe hayo mahitaji yao yanayohitajika kwa kushirikiana na wenzetu Zanzibar Milele Foundation na sisi tuone namna gani tunawawezesha vijana hawa wawe kisasa. Maana pale nimemwona shekhe amepiga makachu na kanzu, nikawa natizama ile namna ya kubinjuka hivi, ile kanzu haitaleta shida. Sasa pale Forodhani wenzetu wale vijana wameshakuwa wazoefu na wanafanya kazi kubwa sana ya kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo na hapa tuendelee tujifunze, tutaenda kujifunza, tutawaomba wenzetu gavana kwa kushirikiana mkuu wa mkoa wa mjini, naamini wewe tuna mashirikiano mazuri, wataweza kutoa uzoefu wao walionao, lakini hizi changamoto zao ambazo wamezizungumza basi ziratibiwe vizuri, halafu tuone tunawasaidia vijana hawa waweze kuitangaza nchi yetu, lakini waweze kuitangaza Pemba yetu vizuri sana.
Mheshimiwa, umejionea fursa mbalimbali za wananchi wanavyojiongezea kipato katika ajira 300,000 alizozitangaza Dr. Mwinyi. Kwa chap chap pale pana kina mama zaidi ya 50 wanafanya biashara mbalimbali, wanajipatia kipato chao. Tuna malengo makubwa ya kuwajengea kila mmoja kilango chake, na watu wengine kila mmoja amesha request hapa, na tutawapa wananchi wa furaha bure bila ya shilingi moja waweze kufanya biashara zao na kujiongezea kipato. Lakini pia kama tulivyokwishatanguliza kusema, kuna hii swala zima la barabara. Tumejaribu wenyewe kutia nguvu zetu za kupara barabara, lakini kuna uwanja unakuja, sisi hatujui ule uwanja unafikia wapi kwa huku, lakini tunavyotaka wenzetu wa barabara waweze kutuonesha au kututengezea barabara ya kufika pale hapo ambapo patakuwa na tii ya kujia huku. Kuanzia hapo sisi tuko tayari time yote kuanzia leo kuweka street light kama tulishaziona za solar, maana tumeshaanza kuweka hapa, unakuja usiku kama mchana kweupe.
Vitu ambavyo vinahitajika kwa sasa ni hapa ni vifaa, sababu unakuta kwamba mtu anakuja hapa kutaka kujifundisha, hatuna vifaa vya kuanzia ili uweze kumsaidia. Unakuta muda mwingine anataka kuogelea, atashindwa kuweza kujihimili mwenyewe kutokana hajui. Na sisi pia tunaweza pengine tukamsaidia, lakini tukiwa na vile vifaa kama maboya yale ambayo tunaweza yakamhelp mwenyewe, hajui kuogelea lakini ataweza kumsaidia kuja juu. Hilo ni changamoto tulionayo kwa sasa. Changamoto ya pili inakuwa inajitokeza ambapo mtu akitaka kuruka au inatokea bahati mbaya, mtu anaweza kurukiana, sababu ni binadamu sisi, mtu anaweza kutokea bahati mbaya na kurukiana na kuumizana. Hatuna kitu cha kujihimili au vitu vya kuweza kujitibu kwa faster faster ila kumsaidia mtu mwenzetu. Hivi ni changamoto pia nazo tunaomba utusaidie kwa hilo.